Ladies and gentlemen, Nakuru is slowly becoming a camp of thugs, alright? Tukiangalia vizuri siku ya jana kuna polisi ambaye alikuwa ameuliwa, right? Na inasemekana kwamba huyu polisi alikuwa ameuliwa na majambazi ama wezi. Moja kati ya wale wezi ambao walishikwa ni mtu ambaye ni ex-convict ambaye alihepa kule jela, right? Now, hicho kinakuonesha kitu gani? Inamaanisha kwamba security ya Nakuru inaenda ikiharibika, right? The security sector ama watu ambao wanasimamia security especially kwenye county ya Nakuru haiko stable enough, haiko keen enough kuangalia vile vitu ambavyo vinafanyika kwenye county hii. Alright, ladies and gentlemen, hivi vitu ambavyo vinafanyika Nakuru ndo vitu ambavyo nataka tuzungumzie kwa makini kwenye video hii siku ya leo. Kule CBD kumetokea vurugu kubwa sana ambapo kuna mwizi ambaye amepatikana pale, na wakati ambapo amepatikana, wananchi walichukua hatua ya kurekodi kila kitu ambacho kimefanyika pale, na nataka nikuchezee hiyo video uiangalie, lakini kabla tufike hapo, wacha tuangalie kiundani ni kitu gani naweza ikafanya mpaka Nakuru inakuwa kama sehemu ambayo inakuwa na uhalifu mwingi kiasi hicho. Hivi governor wa Nakuru kitu gani ambacho anasema na kitu gani ambacho anafanya kikubwa kuonesha watu wa Nakuru kwamba kuna it's very safe kwa wananchi wake na vitu kama hivyo. Tukiangalia kwa makini, kulikuwa na complain mwaka huu ukianza, kuna watu maactivist ambao walijikusanya pamoja na wakaleta kesi kwamba gavana wa Nakuru kitu kikubwa ambacho anafanya ni kufanya tour. Tuliona alitoka Nakuru akaenda kule US akakaa kule for around a few months akisema kwamba ni maternity leave. Hichi ni kitu ambacho kilikasirisha watu wa Nakuru, wakasema kwamba kama yeye ni gavana anafaa kuwa anafanyia watu kazi. Ladies and gentlemen, I just want to say thank you very much for always supporting this channel. Lakini pia kama hujasubscribe, chukua muda wako usubscribe, ndo tukifanya updates kama hizi unakuwa mtu wa kwanza kuzipata. Lakini pia kama tayari umesubscribe, ni kuombe ulike video hii ndio pia tuweze kufikia watu wengi ambao wanapenda habari kama hizi. Lakini pia ladies and gentlemen, kuna mama yetu ambaye tunamsupport, anaugua kansa na ana maumivu makali sana. Alifanyiwa operation, lakini inaonekana kwamba kuna sehemu ambapo kuna makosa ilitokea. Kwa hiyo sasa hivi damu imeclot kwa ndani na anapata maumivu makali sana. Alikuja kwangu akanambia, Madini, nenda ukaongee na familia yako, waombe msaada on my behalf ili niweze kwenda hospitali at least nipate nafuu. Msikilize.
Mimi naitwa Lilian vile amesema, na mimi ndio mama mwenye naongea juu yake.
Mhm.
Nimekuwa na shida kwa muda mrefu. Nilikuwa na shida ya kansa ya esophagus na nilifanyiwa operation ya kifua. Sasa hiyo operation ya kifua na huku nyuma ilikuwa na uchungu sana, hata siwezi inama.
Mm.
Sasa nilirudi Kenyatta kwa daktari for check up.
Mhm.
Daktari aliniambia lazima nirudi tena wafungue tena wajue ni nini mbaya, juu ilikuwa inatoa damu.
Mhm. Hapo ni wapi?
Hapo ni hapo nyuma, na hapo nyuma.
Mm. Mm. Okay. Mm. Yeah, naona. Mhm.
Sasa inatoa damu, hata kulala ni shida, hata kukaa siwezi kaa kwa muda mingi.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ndio shida niko nayo na inanisumbua sana.
Mm. Mhm. Mhm. Operation ya kwanza yenye ulifanyiwa wapi na wapi?
Nilikuwa nimefanyiwa kwa tumbo na shingo, ukitolewa growth ya ile ilikuwa inanizuia kukula, na tena na hiyo ya kifua.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa hii ya kifua ndio imeleta shida sana.
Mhm. Mm.
Alright, ladies and gentlemen, tumekuwa tukifanya challenge ya 150 shillings na anasema na niseme asante kwa kila mmoja ambaye tayari ametoa kuona kwamba mama yetu tunamsaidia, lakini pia kwa yule mtu ambaye hajafanikiwa kutoa na anapanga kutoa, wacha niseme asante pia kwa sababu itakuwa msaada mkubwa sana, at least mama yetu maumivu yapungue na kuwe sawa. Now, ladies and gentlemen, tukitaka kumzungumzia Kihika ama tukitaka kuzungumzia kaunti ya Nakuru, mimi binafsi naijua kaunti ya Nakuru kama kaunti ambaye inazingatia usafi sana, right? Hicho ndo kitu ambacho naweza nikasema nikianzia hapo. Ni kaunti ambacho sijawahi Feel ama kuona kwamba inaweza kuwa na vurugu kiasi hichi, alright? Kando na usafi na vitu kama hivyo, not unless kile kipindi cha siasa, especially wakati kuna vurugu kama 2007 and stuff, kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika, lakini hiyo ina depend na wale viongozi ambao tuko nao. Lakini tukiangalia Nakuru kwa makini, kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye serikali ya William Ruto, especially chini ya uongozi wa Susan Kihika ambaye ndio gavana wa Nakuru. Ladies and gentlemen, jana tumezungumza tukasema kwamba kuna mapolisi ambao kuna polisi moja ambaye aliuliwa kule Nakuru. Mapolisi wengine na ma-DCI walifuatilia kesi hiyo wakapata 7 suspects ambao tayari walikuwa wamenaswa na wamerudishwa pale jela na investigation inaendelea. Ladies and gentlemen, siku ya leo kuna mwizi ambaye amepatikana, na huyu mwizi ambaye amepatikana inaonekana wananchi vile wameendelea kumfuata, imeonyesha kwamba ni one of the suspects ambao wamekuwa wakiattack mapolisi kule Nakuru. Right? Now, ladies and gentlemen, let me ask you something. If wewe ndio unaongoza county, tuseme kwa mfano county, unajua ni sehemu kubwa sana. Kama wewe ndiye mtu ambaye unaongoza county, vitu ambavyo unafaa kuzingatia kwa makini ni safety, security ya watu ambao unaongoza, right? Lakini pia nikizungumzia issue ya Susan Kihika, nataka nikupatie nafasi hii kwenye comment section, wewe uniambie unaonaje uongozi wake. Huenda wewe ni mtu ambaye unatoka Nakuru, sign kwenye comment section. Huenda wewe ni mtu ambaye umewahi kutembelea Nakuru, ama wewe ni mtu ambaye labda unajua serikali ya Nakuru County kiundani. Nafasi kwenye comment section ni yako ili ucomment nijue wewe unafikiria kitu kama gani. Ladies and gentlemen, sitaki niongee sana, nataka nikupe nafasi hii kuiwatch video hii mwanzo mpaka mwisho, uone mapolisi wakivurugana na hawawezi ama tuseme thugs au goons ambao sasa hivi wamejitokeza kusumbua kaunti ya Nakuru. Then we come back.
Acha nivae press. Twende kwa makarao.
Hey, Asu. Asu ndio amerudishwa. Twende juu.
Asisonga kando.
Sema tuingie huku.
Wako huku ndani. Ingieni man.
Uko juu. Uko juu. Uko juu.
Pande, msiogope.
Panda huko juu. Huko
Kwanza mawe aje. Oya! Oya! Anaogopa nini haki?
Wanataka hiyo mchezo. Hiyo mchezo sasa imekuwa ni
Leta mawe.
Magũthũkia ngari ciene gũkũ.
Na ithuĩ gũtirĩ na ũrũmwe tao. Na ile mũcemanio ũgĩtwo thikũ ĩngĩ yothe.
Asu. We, toeni gari. Toeni gari, wanapiga mawe. Na makarao wako wapi sasa? Asu, Asu kuja hivi.
Naam, ladies and gentlemen, hichi sio kitu kidogo ambacho tunaweza tukasema kwamba tuizungumzie na tuache ipite. Bado tutaifuatilia kwa makini, tuangalie ni kitu gani ambacho kinaendelea Nakuru sasa hivi. Hivi hawa ni watu wa serikali ambao wananchi labda waweze wakawajua, ama tuseme kwamba Kihika ameanza kucreatiwa issues ili watu wakirudi 2027 wampatie mtu mwingine. Tumeona counties nyingi ambazo especially sasa hivi kwa regime hii ya William Ruto, kitu kikubwa ambacho mimi nimekiona, wewe kama hujakiona isikilize kutoka kwangu. Wanawake ambao ni viongozi wanapigwa vita vingi sana, kiukubwa tena sana. Alright, tumeona mtu kama Mbarire ambaye anapigwa vita na serikali ya Ruto, as much as yeye ndo chairperson wa UDA na aliketi kwenye hicho kiti na chama cha UDA. Tumeona mtu kama Kawira Mwangaza wa Meru pia aling'olewa kwenye kiti hicho, lakini pia nakumbuka juzi kati Kihika akizungumza alivurugana na Farouk Kibet ambaye inasemekana kwamba ni mwandani wa William Ruto na walivurugana sana. Alright. I don't know kama hichi kitakuwa ni plan ya labda wale wandani wa Ruto ambao wanataka ionekane kwamba Kihika hafanyi kazi mzuri, hafanyii wananchi kazi ya maana, sijui. Lakini kwa haraka haraka hata na yeye pia anajua siku ambayo watazungumza, hizi ni moja kati ya zile complaints ambazo ata raise, atasema kwamba yeye anajaribu kufanya kazi yake kwa makini, lakini since ni mtu ambaye amewahi kuvurugana na mtu kama Farouk, ni rahisi hivi vitu kama hivi vifanyike, ndo wananchi waone kwamba hafanyi kazi, so that when it comes to 2027 asipate nafasi hiyo. Now ladies and gentlemen, juzi Kihika alikuwa anahutubia watu wake. Kipindi Kihika alikuwa anahutubia watu wake, before kulikuwa na rumors ambazo zinasemekana kwamba Rigathi Gachagua sasa hivi anafanya juhudi sana kuwanunua politicians wanawake ambao wana vyeo vikubwa vikubwa kama hivyo gavana na vitu kama hivyo, right? Now akizungumza juzi, watu waliona ni kwamba pengine it's just a slip of tongue, lakini watu wengine pia walitranslate kitofauti, wakasema kwamba huenda hichi ni kitu ambacho ni kipo. Alikuwa anataja zile town sehemu ambazo amefanya development tofauti tofauti, na kwa kutaja sehemu moja akajipata ametaja Wamunyoro. Alright, ladies and gentlemen, sijui kama umeona video hiyo, lakini kama ilikupita video hiyo ndio hii hapa.
All the five wards.
Za Nakuru, za Bahati, Lanet Umoja, Kabatini, Kiamaina. Bahati nimesema. Haya, na Dundori. Haya, renovation, construction of 2 lecture rooms at Wanyororo. At Wanyororo Vocational Training Center, including fencing. Hapana, niko kwa Ruto siku zote. Haya, renovation and equipping Rogoro Dispensary Maternity in Kabatini, installation of street lights across Kabatini Ward, completion of Engashura Health Center. Now, by the way, my writer of this speech is fired. Completion of Engashura Health Center, installation of high mast street lights in Kiamunyeki, Makutano, Moi Forces, Tiger Road, Kichinjio Road, Remdik Stop, Mtabi, and Degendimu. Construction of the Jerusalem Bridge, Mireroni, construction of Boda Boda shades in Kabatini, purchasing and distribution of avocado seedlings across the sub-county. So mumesikia hiyo maneno, hiyo ni kazi tunafanya kazi, ni turaruta wira kana tutiraruta. Unajua sometimes unaenda mahali wananchi wanasema hata hakuna kitu mumefanya. Icio ciothe ndamuthomera hea maheni. Si ni kazi inaendelea. Kwa hivyo mtushikilie, mshikilie serikali nayo kazi iweze kufanyika. Si ndio hiyo? So nilikuwa namalizia nikisema asanteni sana, you have been very good people, watu wazuri sana, imekuwa easy kufanya kazi because you support us. Hata wakati kulikuwa na kelele kidogo hapa na pale, mlinishikilia bado. Kana nĩ mwahũrire? Atumia mwekuo na githĩ mũtikĩũĩ wĩra witũ? Kwa ihinda niĩ mwendaga atĩ tondũ ndĩ gavana ndikũruta wĩra ũcio, na githĩ to mũhaka? Arabu ndĩmũrie rĩ, na githĩ mũtiũĩ nĩ niĩ gavana? Ũguo mandagĩtarĩ mothe ma kaunti makoragwo rungu rwakwa na nurses othe me rungu rwakwa. Mwendaga kweri mangorwo metha igũrũ ndagĩtarĩ ũcio akĩnduta mwana, arabu twathiĩ mĩcemanio andora ũguo aranyona nginya na kũu thĩiniĩ. Kana mwendaga atĩa? Na githĩ tikĩo ndaugire ndĩhithe thoni hanini? No niĩ no ngũmwakĩra maternity njega nĩgetha make sure ona inyuĩ facility iria ona niĩ ingĩona ona inyuĩ nĩ mũkũhota kũgĩa na mũnyitĩrĩre. Na githĩ mũtionire ngĩracĩrio ta mĩaka 10 mĩthiru? Kaĩ ndaracagĩrio thiĩ ngeke atĩa mũciĩ?
Naam, baada ya kutajwa Wamunyoro, kuna watu ambao walisema kwamba ni zile meetings ambazo Kihika anafanya kisirisiri na Rigathi Gachagua ndio inafanya ile jina Wamunyoro ina stick kwenye akili yake, right? Ndio inapelekea mpaka akifika sehemu hiyo ni rahisi sana kwake yeye kutaja Wamunyoro. Sijui kama wewe utaiona vile mimi naiona na vile watu wengine wanaisema, lakini kwenye video hiyo kama umeisikiliza mpaka mwisho, amesema kwamba yeye hawezi kuwa mtu wa Wamunyoro, yeye ni mtu wa Ruto damu. Ladies and gentlemen, wacha nikuibie siri moja hapa. Mimi kitu ambacho najua, mwisho wa siku lazima Kihika atakumbana na kitu ambacho hawezi akakibeba, na kitu najua watu wa William Ruto watamtafutia issue kwa story hii ambayo inaendelea. Now, ladies and gentlemen, nataka nikuache na hayo for today, na nataka uingie kwenye comment section kama umewatch hivi video vyote ambavyo nimekuchezea, alafu niambie wewe unaonaje, wewe unafikiriaje tukizungumzia Nakuru? Kama sasa hivi Nakuru imegeuka, imekuwa sehemu ya vita, imekuwa sehemu ya vurugu. Lakini before nikuache mpenzi mtazamaji, nataka nikuache na proverb ambayo inasema kwamba you don't need to open your mouth at noon to cough in the evening. Ladies and gentlemen, bye bye. See you in the next episode of the day.